Binti aliyefufuliwa hakuwa amezikwa. Kwa hivyo mfu wa kwanza kufufuliwa amezikwa ni Lazaro. Kwa hivyo alikuwa anafufua watu kijijini. Hakuna kufufua wapo. Wewe alikuwa amezimia tu, wanapiga kelele. Kama unavyojua dunia haimwamini Mungu. Na huwa inatoa matamshi yake inapoona kazi ya Mungu inafanyika, inatoa nayo matamshi yake. Hakuna Mungu, hakuna uponyaji, Mungu hawezi kuwapa watu watoto. Watu huongea vya kwao, maana ndivyo wanavyofahamu. Sasa wafu walikuwa wameshafufuliwa wengi, na wameshazungumza sana kwamba huyo mtu hafufui, yule alikuwa amelala. Kwa sababu hata yule alifufua alisemaje? Huyo amelala. Kwa hiyo wakachukua neno hilo kwamba huyo amelala. Kwa hivyo huyo huwa hafufui wafu, anaamsha waliolala. Hebu sema amen kama umenielewa. Amen. Si umenielewa hapo? Kwa hivyo nakufundisha kitu ambacho kipo kwenye ukisoma vile vitabu vya Kiebrania, ukivisoma vya Kiebrania, sio Biblia, vile vinavyoandika mambo ya Kiebrania, watakwambia kuna mambo zaidi ya hayo yaliyoandikwa. Na waliyanakili kipindi hicho kwamba kulikuwa na kelele mtaani kwamba eti huyu Yesu hafufui watu, huwa anaamsha wamelala tu. Kwa hivyo nataka tuone kama kisa hiki atakiweza. Kwa hivyo Yesu alipofika pale akalia. Kwanza alikuwa ni rafiki yake na alikuwa ni mtu wa jamaa ya urafiki. Na pia akakumbuka wanakejeli jina la Bwana wakisema eti hafufui wafu. He? Kwa hivyo nataka nionyeshe kwamba kweli wanafufuka. Akalia, akalia na akasema, Baba, huwa nikiomba unanisikiliza wewe. Baada ya kumaliza hapo akaita, Lazaro, toka nje. Lazaro. Alipomaliza kuita, wakaona, wakaambiwa, toeni hilo jiwe. Alafu mmoja anakuja. Alipokuja akawaambia, mtoeni sanda. Mfu nyama zilikuwa zimeoza, wadudu wameanza kupita. Amehifadhiwa Kiisraeli na kemikali na madawa yale ya Kiisraeli. Ilibidi atoke, waanze kumtoa awe mtu mzima, wakitoa sanda. Huo ndio muujiza ulifunga vinywa vya Mafarisayo, ulifunga vinywa vya Mafarisayo. Funga vinywa. Kuna wakati Mungu anafanya vitu katika kanisa lake na katika huduma, unafunga midomo na watu. Funga hii midomo. Silete mchezo hapo. Funga hii midomo. Hamwezi kusema Mungu haipo. Haiwezekani mkasema Mungu haipo. Yupo. Yes. Akafunga ukurasa kwamba wafu wanafufuka. Mimi ndiye ufufuo na uzima, akasema. Nani amenielewa kufika hapo? Kuna wakati Mungu anafunga nini? Midomo yako. Mlisema nimeshindwa, mimi hapa. Mlisema hii huduma haitaendelea, hii hapa inaendelea. Hii haitaendelea kivipi? Hey, funga hiyo midomo. Kuna miujiza ya kufunga hiyo midomo. Na inakuja kwa kufufua wafu kwa namna ya kutokulala, walioondoka kabisa kwenye roho na mwili. Hawapo. Sijasema misukule. Wale waliokufa kabisa wameshikwa, wanatolewa tena. Roho ina, yaani maana yake ilipoenda roho inarudishwa hapa, alafu inahamia kwenye mwili, alafu inatoka tena. Sio maruerue. Akafunga milango ya Mafarisayo, wakasema, ha, kumbe ni ufufuo na uzima yule. Amefunga midomo ya watu. Mfuka fufuka. Lazaro, unajua kaburi tuliandika Lazaro, si unajua unaandika, si ndio? Lazaro. Si ndio? Kuna kaburi wasioandika jina. Wanaandika jina, si ndio? Humu Lazaro yuko. Na kule wanavingirisha jiwe kubwa, wanasukuma. Wanachimbia kwenye pango makaburi ya Israeli. Hebu nisikilize. Alisema kwa mfano ili watu wajue kwamba kuna muda wa kumtaka Bwana aongeze hatua ya mkono wake maishani mwako. Amen. Kuna hatua ya kuamini zaidi ya mwanzo. Kuna namna unataka Mungu afanye zaidi ya alivyofanya. Amen. Kuna namna unapanga kimawazo na kiimani kwamba ingekuwa afanye zaidi ya hapa. Ukianza kutafuta hapo, inabidi ajitokeze kwa namna ile, kwa sababu umekusudia kwenda huko. Ufahamu wako pia unamsaidia Mungu. Naomba nirudie tena, sawa? Mawazo yako yanamsaidia Mungu kufanya kazi kwako. Amen. Amen. Akili zako zinamsaidia Mungu. Ukiwaza kufa, unasaidia ufalme wa giza kufa na utakufa. Narudia.
Haleluya. Mtu wa Mungu, usiende, sikiliza. Ukiwaza kushinda, unaokaribisha ufalme wa Mungu uingize ushindi kwenye maisha yako. Ninaweza kushinda mimi. Sishindwi. Ninyi mkishindwa mtajua. Mimi. Kwa hiyo unaweza kutengeneza mazingira. Yesu anasema, akasema nao kwa mfano tu, ili watafute kujua ndani ya Kristo kuna vyumba vingi, kuna siri nyingi, kuna mambo mengi. Sio uponyaji tu wa roho na mwili, kuna mambo zaidi ya uponyaji wa roho na mwili. Kuna mambo makubwa ndani ya ufalme ambao ukiendelea kuchimba ni kama wale wachimba madini. Wanasema lithium, yale madini ya lithium, ukiyachimba yale ya juu juu yanakuwa yamepauka. Wakienda kupima wanasema yako 0.1, 0.1, hayafiki moja. Na unapoendelea kuchimba lithium kwenda ndani, ndipo unaona lithium ambayo inatoka, ambayo inakuwa kama karibia, inakuwa kama pinki pinki namna hii. Inakuwa imekolea kama hiyo nguo unaona pinki hiyo. Imekolea, imekolea. Alafu anakuambia hii ndio lithium original. Ikipimwa ni 1.1 kuendelea. Unaweza kuuza mabilioni ya pesa ya Tanzania. Kwa sababu inaonekana ina viwango, kwa sababu umechimba sana. Yes, yes, yes. Ni namna gani unamwamini Mungu mara ya kwanza? Inaweza isiwe na tija sana. Namna gani utaendelea kuamini? Yes, yes. Nimekuambia kitu. Namna gani ameponya sio shida sana. Namna gani utaendelea kuona akikusaidia wewe kuwaponya wengine wakati umepona wewe. Hapana, hamjasema amen hapo. Yaani mimi nimepona naenda kuwaponya watu. Namna gani utaamini ili uwe dokta wakati ulikuwa mwanafunzi wa unesi? Jesus. Jesus. Ndio imani yetu ilivyo, na ndio tunafundisha watu namna ya kushinda na sio kushindwa. Hatufundishi watu namna shetani alivyoweza wachungaji. Tunafundisha watu namna wachungaji walivyomshinda shetani. Tunafundisha watu namna kuna watumishi wa Mungu wa kweli. Watakaposema hakuna watumishi wa Mungu wa uongo, sisi tunafundisha watu watumishi wa Mungu wa kweli wakoje. Tunafundisha neno la Kristo ili ijulikane yupo Mungu. Mnanielewa kweli? Haleluya. Mnanielewa kweli? Kadiri ya kuamini kwako utashangaa. Unaweza kuwa unaomba sana lakini imani yako ndogo. Hautaona matokeo. Lazima uamini. Na ukue katika hilo la kuamini. Kuna wakati huwa nafanya vitu vikubwa sana, wananiuliza watu, mtumishi, una account ngapi? Nauliza mimi sina account. Sasa unafanyaje? Imani hii. Imani hii. Samahani, hamjanielewa. Imani hii. Niendelee. Tumetoka hapo. Ninaomba kuanzia leo tafuta zaidi ya hicho ulichokiona ndani ya Kristo. Sawa sawa. Amini zaidi ya hapo ulivyo. Hata kama unaombewa, leo umeombewa, si ndio? Ukitaka kuombewa tena, hakikisha unaamini zaidi ya hapo. Na wakati huu nikiombewa sasa ndio mwisho kabisa wa kila kitu. Ninaenda kwenye hatua nyingine. Unajua imani ndio inamngoa mtu kwenye matatizo, inamngoa, inamuondoa kwenye mazingira fulani. Unaweza kuwa umezaliwa ukoo wenu hauna mwelekeo, lakini ukawa mwelekeo wewe tu ukawa mtu wa mwelekeo tu, kwa sababu tatizo sio ukoo, ni wewe. Unanielewa kweli? You hold everything. Watu wanasema kwamba ndoa zinashindikana, maisha yanashindikana. Wewe ukachomoka na ukashinda. Ni kwa sababu ni namna ambavyo unaangalia huyo Mungu anaweza kufanya nini, na ukatamani na kuamini na kusogea. Yesu, nijulisha siri zake. Endelea kunifahamisha namna ulivyo na namna unavyotenda kazi. Hebu jifunue sana kuliko hapa. Utashangaa, shangaa. Ukienda katika ukoo wetu hakuna wahubiri wa namna hii. Hakuna hata mmoja. Kutoka mwisho mpaka mbele na kwenda usioni mtu, hakuna mtu. Ni vichaka. Lakini watu wengi huangalia ninachokifanya wanasema, nilikuwa Nairobi siku moja, kuna watu walikuja kuhudhuria seminar, wakaja kusema Mungu wangu wewe. Kama Bwana anamtumia mtu, kweli Bwana akiamua anaamua. Walishangaa. Mtu mmoja alikuwa na chuma kwenye mguu. Na wale wanaofanyia operation ya kuwekewa chuma kwenye goti, wanaambiwa wasipige nini? Goti. Ukipiga goti, ukichomoa basi huo mguu utaungwa. Kwa Hivyo unakaa unatembea tu unaelewa? Yaani hautakiwi kuukunja. Nikahubiri semina nikamaliza. Nikaambia watu tunaingia maombi saa nzima. Watu wakaanza kuomba, weka nyimbo hapo. Hey. Huyo mtu akashtukia amepiga masaa mawili. Maombi anaomba amepiga magoti masaa mawili. Alipoamka asikii uchungu, asikii chochote. Akatoa ushuhuda kwamba nashangaa kwa mara ya kwanza niliambiwa madaktari nisipige magoti. Nimepiga magoti masaa mawili na sioni shida. Watu wakasema Bwana ameshuka hapa kwenye semina hii. Watu waliokuwa huko wakasema mtu wa Mungu anamtumia mtu kiasi tulikuwa tuamini, kumbe Mungu anaweza kumtumia mtu akitaka kumtumia. Nataka kurudia kusema kwamba ni wewe unayeweza kufanya mambo haya yabadilike kwa namna unavyoamini na kumwelekea Kristo. Yes. Unajua naongea hivi kama utafikiri kwamba naelewa ninachokisema. Hapa nikizungumzia kwamba tutafanya kitu fulani, wewe subiri uje hapa utaona maendeleo, utashangaa. Hii imetoka wapi? Haitokani na uwezo wetu, hatuna uwezo huo, yupo Mungu. Tukishamwendea na tukasadiki, tukaamini, tukasogea, ajidhihirishe, anajitokeza mpaka watu watakimbia kuingia kwenye vichaka, wanakimbia mashetani kwenye vichaka huko wanatokomea, maana kishindo chake sio cha kawaida. Ni Mungu wa ajabu. Yesu aliwaficha ili wasogee. Narudia, ili waombe, ili watake kujua nini maana yake. Wakitaka kuuliza anawajibu. Sasa huko kunaitwa kujifunua. Unajua ukimuuliza Mungu kitu sasa akakujibu. Kwa nini watu wa kwetu hawafanyi hivi? Akakujibu maana yake amejifunua. Simeelewa kweli? Haleluya. Simeelewa kweli? Kwa nini hii kazi watu wakianza wanaacha? Si ndio? Basi anakuambia shida ni hii, maana yake amejifunua. Kwa nini watu wa kwenu wanafanyiwa hivi na hivi? Kwa nini kwenye ukoo wetu hakuna hata mtu wa Mungu? Watu wanafanya haya na haya, wanafanya mambo yasiyo sahihi. Nini kinachoendelea? Yeye anajifunua kwa kile ulichokiuliza. Ukiendelea kuuliza anaendelea kujifunua. Ulizeni nani? Mtajibiwa. Nirudi hapa. Mstari wa 6. Mstari wa 5, wa 7. So Jesus said, I assure you most solemnly, I tell you that I myself, I am the door for the sheep. Yesu akasema, nawapa uhakika. Nawaambia na nyinyi mlio hapa. Nawapeni uhakika. Na hapa tusikae kujadili. Mimi ndimi mlango wa kondoo. Kuna watu wanatafuta kupenya maisha haya kutumia waganga, wachawi, washirikina, nguvu za giza. Sijui, kuna mzungu wangu. Si mnanielewa? Kuna green card, nitaenda Amerika nikae kule, nipoteza poteza upepo New York kule. Watu wanatafuta mbinu nyingi sana za kwenda wanakotaka kwenda. Narudia. Yeye amesema mimi ndiye mlango wa kondoo. Kwa hivyo Yesu ndio mlango wetu. Sisi wote Yesu ndio mlango wetu. Watu wamejaribu fedha, imeshindikana. Wamejaribu mapenzi, imeshindikana. Watu wametumia vitu vyote, imeshindikana. Yesu akasema mimi ndiye mlango. Na ndio maana mimi mtu akija kwangu hata tatizo la namna gani lolote lile, sitakuanzia kwingine isipokuwa ni kwa Yesu. Nitakwambia samahani. Ukienda kule mjini na wapi wanakupa chumvi, sawa? Wanakupa mafuta, wanakupa na nini? Kalamu ya nabii. Wanakupa na meno ya nabii, si wanatoa meno. Kuna mambo mengi sana huko. Lakini mimi huwa nawaambia watu, Yesu alishasema yeye ndio njia, ndio mlango. Kwa hivyo mkitaka mtokeze kwenye nyumba kuu ya kondoo yenye vitu vingi, anzieni kwenye mlango ambaye ni Yesu. Na tukishaanzia kwenye mlango ambaye ni Yesu, tutaona mambo yatishayo tena ya ajabu, makubwa yasiyo ya kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia kwamba shika mahusiano, yaani usijaribu kucheza na mahusiano yako wewe na Yesu. Ukishaamua nimeokoka, nimemjua Kristo, hapo linda sana, kwa sababu ndio mlango wako umefunguliwa. Narudia. Na huo ndio mlango wa maisha yako. Nimeongea na mtu mmoja Nyumbani ni matajiri sana, kuna pesa nzuri, yaani kwenye mji huo kati ya watu matajiri. Lakini ananiambia miaka hii yote unasikia tangu 2015 huwa sina usingizi, huwa silali, nasikia tu masauti sauti sauti, lakini pesa unazo zote. Nafikiri mnaelewa. Kwa hivyo maisha yameshindikana pamoja na hizo fedha. Kwa nini? Hakuna mlango. Sawa? Jaribu kuingia kwenye nyumba isiyo na mlango, ingia kwenye nyumba isiyo na mlango. Unaingilia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi mnapojenga nyumba mna mchora ramani, mnamwambia aweke mlango au asiweke, ili mkija kutoka ugenini muingie, mkitaka kutoka mtoke. Kwa hivyo unaona kwamba access, njia ya kuingia kwenye hilo jengo kuu la kondoo, mlango wa kuingia ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo usipoingia kwenye mlango huu, ina maana utaingia mlango mwingine au dirishani. Na nilikwambia ukikwea kupitia dirisha au maeneo mengine utafeli sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitumia madawa ya waganga wa kienyeji zamani zile, napotezwa na mapepo miaka 7. Nikupa tu mfano. Wanaenda kwa mganga leo, wanaambiwa pelekeni hii jivu, leta jivu. Wananiambia utalamba mara ngapi kabla hujalala? Utalamba. Wanakwenda wanasema hii, siku moja wakaja na dawa moja ya kijani kama, unajua mrenda? Ule mrenda, ule wa kijani kabisa, imekaa kama mrenda. Wakaniambia sasa hii ukishaoga, kila siku unapooga unachukua ile dawa unamwaga hapa katikati ya kichwa. Na uhakikishe hujavaa nguo muda huo unapomwaga. Inashuka hivi. Na usijipanguse wala nini, uvae nguo uondoke ulipojimwagia ile dawa. Itafanya kazi. Na kila ulipoleta ufunuo wa shetani usiku mapepo yanaongezeka. Wananinyonga mpaka wanakuchana koo. Sasa nauliza, mbona mkileta dawa ndio nazidiwa? Na sasa siwezi kuwauliza maana mimi ni mdogo, sina la kusema. Unajua kuwa mdogo nayo ni kazi pia. Bwana asifiwe. Nikasema mbona yanaharibika? Siku moja wakaenda wakaniletea majani fulani yananuka. Unajua yananuka. Wananiambia hii harufu mapepo yatakaposikia yatakimbia. Unajua unaweka chini ya godoro alafu unalala. Yananuka. Unavimbua tu. Mapepo yakija mpaka yanakaa juu yako yanaruka hivi, yanafanya. Nikauliza mbona sasa hizi dawa zinapoendelea kuja ndio ninazidi kusindikizwa? Wakati nafunguliwa ndio Mungu akaniambia mlango ni Yesu. Wao walikuwa wanaleta milango ya kwao na kubuni study, lakini hiyo milango huwa haingizi watu kwenye jumba kuu la mfalme Yesu, inaingiza kwingine. Kwa hivyo nikagundua kwamba watu wanabuni vitu vingi sana vya kujisaidia kwenye maisha haya, wanabuni vitu vingi mno. Reinhard Bonnke akakutana na tajiri mmoja, alikuwa tajiri mmoja sana Ulaya, mmoja mkubwa sana. Na unajua Reinhard Bonnke alikuwa ni mtu anahubiri kwa moto, fire. Ameshakufa, ameshaenda nyumbani. Mimi naamini ameenda nyumbani, hajaenda jana. Yuko mbinguni, tutaonana naye. Ninaamini hiyo. Usiniulize kwa nini. Kuna watu wakitoka duniani na hakika nao wanapoenda. Sababu tuna roho wa Mungu anaweza kutuambia. Hata mtu akitaka kufa, tunaweza kuambiwa ameenda wapi. Saa hiyo anakufa. Sawa? Tumeelewana hapo? Hawajasema amen, wanasema unajuaje? Tuachane na hilo kwanza. Unaweza sema hivi? Sasa amekufa unajuaje ameenda wapi? Tuachie hiyo kesi. Mungu amesema mtajua. Yeye amesema kwenye maandiko mtafahamu. Sikiliza. Akamfikia huyo mtu akamwambia Reinhard Bonnke, toka hapa na vitu vyako hivi unaongeongea hapo. Reinhard Bonnke akamwambia, nitoke hapa eti? Ninakutangazia damu itakasayo na kusafisha. Akamuuliza, kuna sabuni ambayo inaweza kutakasa kuliko, kuna sabuni kwenye hiyo nchi ambayo inauzwa bei ghali. Kuna sabuni inaweza kutakasa kuliko hii na kusafisha? Maana kuna sabuni hapa nchini inauzwa na ina gharama sana. Tunaweza tukatumia hiyo kusafisha, sio ndio inaweza kuliko mambo yote. Reinhard Bonnke akamwambia, sikiliza, na kufundisha kitu ambacho kinatakasa kuliko vyote. Na ukikipokea hiki, hiyo maisha yako yatakuwa vizuri. Huyo tajiri akapinga akaenda zake. Akatembea tembea, mambo yakawa magumu kuliko maelezo. Alafu akakutana na Bonnke tena. Bonnke, nataka niulize swali.
Tangu tumeongea na wewe mambo yamezidi kuwa magumu sana. Nataka nikuulize swali, wewe huyo unayemzungumzia na hiyo damu, unaweza kunipaka na mimi sasa hivi? Unaweza? Hamjanielewa. Haleluya. Wewe unaonaje kukutana na mtu mjini anakuambia ni umpake damu? Ina maana uwe na dumu au ni kiroho? Unaelewa vizuri sana. Unaweza kunipaka sasa hivi na mtajiri ana pesa zake, kwa maana anaweza hakupa hata kidogo hela ukampaka. Sasa unasema sema unataka nikupake hii damu sasa eh? Haya, inua mikono yako hivi. Akainua. Akaongoza maombi ya toba. Alipomaliza akasema, Yesu mfunike kwa damu yako Yesu na umtakase. Anasema kuanzia siku hiyo akawa na amani, alafu akaanza kutoa mali zake kuipeleka injili tena. Nini maana yake? Alisafishwa mpaka nyumba na maisha yote yakawa sawa, kwa sababu kuna kitu ambacho alikutana nacho kinaitwa lango la kondoo, Yesu Kristo. Haleluya. Msifundishe milango mingine, usidanganywe. Peleka sadaka 500,000 itaongea. Wewe pesa ziongee. Sama. Pesa zizungumze. Peleka mpaka IMF itoe uiweke hapa. Unaniuliza, sio pesa za IMF, chukua IMF na yenyewe uilete hapa. Achana na pesa za IMF, sawa? Ile misaada wanaleta misaada sio ukimwi, misaada sijui ya baba ya zahanati nani, achana na hiyo. Uchukue yani hiyo idara yote, uchukue hicho chama, uchukue na hiyo halmashauri yao na kila kitu na mfumo wao wote ulete hapa. Alafu uambie takasa watu, hauwezekani. Lakini Yesu ni mlango wa kondoo. Akamwambia mimi ndiye mlango wa nini? Wa kondoo. I'm the door of the sheep. Hallelujah. Usikimbilie kuambia kanisa letu, dhehebu letu. Samahani, usifanye hivi vitu mtaani. Usikimbilie kumwambia mtu dhehebu, mwambie Yesu kwanza. Alafu mwambie ukishampokea twende. Au twende umpokee huko huko. Yaani jaribu usitangulize dhehebu kwanza. Sawa? Tanguliza huyu ambaye ni mlango wa kondoo. Na nikwambie maisha ya watu wengi yako taabani kwa sababu wameona lango silo wakaenda kwenye vitu vingine. Narudia. Yesu akasema I am the door for the sheep. Siku ile ninafunguliwa nikamuuliza Yesu. Sikiliza. Na nilikuwa nalia machozi. Hivi Yesu unaweza kufungua mtu kiasi? Unajua nasikia anga limefunguka, maisha ya amani, furaha. Sio pesa, hata na hiyo vitu. Maisha nilikuwa nasikia kama kuna kitu. Wakati nasikia nikamuuliza Yesu, unaweza kufanya hivi? Yesu akanijibu kwamba nilizuia muda wote kutokufungua wewe ili nitakapokufungua sasa jina langu litukuzwe. Na unajua umesikia fresh air, hata ile mtu ananuka mdomo, ile amepiga mswaki vizuri, alafu asubuhi imeng'aa. Umesikia ile fresh air asubuhi, ule umande, nikasikia maisha kama yana umande ya asubuhi. Hivi kumbe kuna maisha mapya, kuna uzuri wa aina hii. Lango linaitwa lango. Nikwambie, hata ndoa yako ukipitisha kwenye nini? Kwenye lango, ni vigumu kuharibika. Haleluya. Unaweza sikia? Nisikie. Wewe ukitoka na maisha yako yalivyoharibika hivyo, uingie kwenye lango, mradi upite kwenye lango likuchunge. Bila shaka unakoenda kuna usalama. Karudia. Ni usalama ambao unatisha. Kwa sababu anasema ndiye lango la kondoo, is the door of the sheep. Ninapozungumza utafikiri kwamba ni mambo mepesi, lakini ni yenyewe. Yes. The door. Amen. Ukienda kila biashara umeweka nini kule mjini? Wanachoma nini? Wanachoma nini? Si mnajua wanachoma ungo. Vitu vinachoma sijui nini, huyu kaweka hiki, utakuta mtu yaani kila mtu ana kitu cha kwake, mazingira yake. Na watu wa Mungu wanaenda mazingira haya wanaona mambo ni magumu kwa sababu hawaombi vya kutosha na hawatafuti uso wa Mungu. Upinzani unaanza. Ken ken ken, mara hauzi, wanakuambia na wewe tafuta mlango. Haya, inabidi uende wapi? Kigoma. Nauli kwenye gari mwisho wa reli kaba. Kwa mzee Kabaka sijui. Unakwenda unachukua kimzizi na niweke hapa na mimi.
Tayari umeingiza ufalme wa giza kwenye maisha yako, na utaona mpaka kizazi chako kitaharibika kwa sababu umeingiza ufalme wa giza siku hiyo. Lakini mwenye akili atasema, nitakwenda kwenye maombi, nije nisimame kwenye lango langu nimtaje Yesu. Hapa hapa utaona Mungu atakafungua hiyo milango, kwa sababu Yesu ndiye lango. He is the door. Amen. Kuna watu walimwamini Mungu, maisha yakabadilika. Wakamwamini Yesu na wakaamua kusadiki kwamba Yesu anaweza kufanya mambo haya, kwa sababu yeye ni nini? Ni lango. Mstari wa 8 anasema kwamba and all others who came as such before me are thieves and robbers, but the true sheep did not listen to and obey them. Kuna wengine hapo. Kuna wengine hapo walitangulia huku wakaja kama vile ni mimi. Umenielewa? Hii yangu imesema hivi, hebu nirudie. All who others who came as such, waliokuja kama vile, kama nilivyokuja mimi, walikuwa wevi na wanyang'anyi. Maana yake ni kwamba kuna wakati mwingine watu hutokea kama wanaotoa msaada. Naomba nikueleze. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ni wahubiri wa Injili, na watu hukimbia na kuwaelekea. Ni desturi ya binadamu tu. Ema. Watu hufanya nini? Kutokea. Dada, ninaona una mambo magumu sana na kusumbua, lakini nataka nikusaidie. Unanielewa eh? Nataka ni? Alafu asante kaka, shikamoo kabisa na kila kitu, naomba asante, Bwana ameniona. Anajitupa mzima, anajua hapa msaada umefika. Ukutana naye baada ya miezi miwili analia, anakuambia siamini watu. Sio, umenielewa? Nafikiri umenielewa, si ndio? Kwa maana amekutana na kitu kinaitwa msaada, lakini kimemletea shida. Yesu alikuwa na maana hii. Kuna watu walitangulia kama yeye vile, wanakuja kama yeye, lakini hawakuwa yeye. Amen. Hawakuwa ndio wenye msaada wa kweli kwa wanadamu. Hawakuwa ndio wenye suluhisho la maisha ya mtu, lakini walikuja kana kwamba ni wao. Anasema kondoo hawakuwasikia. Hebu nisikilize. Ukishamjua Yesu wa kweli huyu tunayemhubiri, ukampokea, ukawa naye moyoni mwako, ukamuishi, hata watu wakija kama matapeli haitawezekana, kwa sababu unaweza ukawajua. Amen. Watu wakija ambao hawana mtazamo mwema kwa habari ya maisha yako, wanaweza wakaenda tu wenyewe. Wakatoka wakasema, kuanzia leo ninakata mguu, sitaenda kwa Victor, maana kuna kitu nimegundua. Sio mwenzetu na sio wa staili hii, kuna staili nyingine. Siwezi. Mnanisikia vizuri? Haleluya. Mnanisikia vizuri? Hata watu wenye nia ya kuharibu wanaweza wakafika mahali wakasitisha mikataba yao. Kondoo hawakuweza kuwasikiliza, maana walijua hawa ni wevi na wanyang'anyi. Utajuaje mwivi na mnyang'anyi? Unaongea na mtu unashtuka, si ndio? Anakuambia mimi ni kutoka Vodacom. Vodacom niko Usagara Vodacom. Sasa kuna hela imetumwa kwako, hujamaliza amekata. Maana unashtuka, unapomjibu tu unaelewa huyu ni mkorofi. Kwa hiyo katika mambo ya Mungu unaweza ukajua hapa kuna shida. Ukishakaa na Yesu wa kweli, kuna mambo unakataa kuyapokea kwa sababu unajua yatakuletea shida na umeshaona kuna shida ndani yake. Yesu anasema walitangulia watu wakaonekana wanakuja kama mimi hivi, lakini wote walikuwa wanyang'anyi na wevi. Nataka nikwambie, mara nyingi kabla mtu hajakutana na mambo halisi ya kimungu, huwa anakutana na mambo bandia. Na utanishuhudia ni kweli. Hata katika maisha haya, Peter, kabla hujapata mtaji wako na kazi yako nzuri, mpaka utapeliwe pesa ziondoke kwanza, ili ujifunze kuna matapeli. Ila ukishatapeliwa haiwezekani kutapeliwa tena, kwa sababu umeshaijua njia. Naomba nitumie mfano ili tuelewane. Haleluya. Peter, wakati mwingine mtu akisema nipe laki ngapi? 3, ninakopa, si ndio? Unamuita mzee wa kijiji au kiongozi. Anaandika, mnaandika, anaweka rehani, yani kila kitu kinawekwa.
Akikosa anabanwa, inaitwa akili.